Tusikie wanachosema wakazi kuhusiana na vikao vya kesho Ijumaa kuhusiana na hoja ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua ofisini. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Violet Auma kwa mengi zaidi. Auma, habari za sasa Kakamega kukoje? Na je, maoni ya wananchi wa mji huo wa Kakamega ni gani kuhusiana na kutimuliwa kwake afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua?
Baada ya mswada wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua kuletwa katika bunge, ni bayana kwamba wananchi wanastahili kutoa maoni kuhusiana na swala hilo, na hivyo basi ratiba imeweza tolewa, ni wananchi wanaweza waweze kutoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. Na hapa katika kaunti ya Kakamega basi mswada huo wananchi watapewa fursa ya kuweza kuzungumzia hiyo kesho, kutoa maoni yao katika ukumbi wa Magharibi Hall hapa katika kaunti ya Kakamega. Na niko tuna wananchi hapa, sijui kama wako tayari wataweza kujitokeza kutoa maoni yao, wacha tuweze kusema nao. Karibu kakangu. Tuanze kwa majina, labda pengine swala hili nzima la kumtimua naibu rais kwako lina maana gani na unaunga mkono ama haungi mkono?
Mimi kwa majina naitwa Adams Okali nikiwa mkazi wa hapa Kakamega County. Mimi naungana na wale wabunge ambayo wameamua kumtimua naibu wa rais kwa sababu naibu wa rais amejionyesha yeye kuwa kiongozi wa mlima na yeye ili hali alichaguliwa kuwa kiongozi wa Kenya. Anaonyesha picha mbaya. Mimi naonelea ni vyema aende nyumbani au achaguliwe kuwa kiongozi wa mlima ama chief wa pande hiyo, kwa sababu Kenya ni kubwa na Kenya sio mlima. La pili pia mimi naunga yale mazungumzo itakuwa inaendelea katika kila sub county ya kuonyesha ya kwamba tuko tayari sisi watu wa Kakamega tunaungana na wale wengine wote kumtimua huyu bwana aende nyumbani, rais apate mtu ambaye anaweza naye fanya kazi bila kusitasita, ule atasaidia kusukuma gurudumu la kuendesha Kenya hii.
Mimi nitajitokeza kesho asubuhi kwenda magharibi kule Kakamega hapa kumuondoa naibu rais, kwa sababu naibu rais anapishana na rais kwa kufanya kazi. Rais anaposema watu watoka hapa, tunataka tuwajengee nyumba mzuri, yeye anaenda kuambia mkaeni hapa kapata mtatafutiwa nyumba zingine. Na hiyo ni kama choko mbili zinakutana, na hapo sisi ndio tutaumia. Kwa hivyo kutaka maendeleo iendelee mpaka Gachagua aondolewe, rais apate yule mwingine ambaye anafanya naye kazi. La pili mno, mimi nisabiki sana wakati aliita press kando, rais anaita press kuongea kwa mambo ya Chelsea, yeye pia anaita press yake kando. Inamaanisha tuko na marais wawili katika nchi moja.
Mimi naitwa Nyangi, mkazi wa Kakamega. Kile ningependa kusema ni hili. Vita ambayo iko kwa uongozi wa juu wasituhusishe sisi wananchi. Kile kilituhusu kilikuwa ni mbolea watutolee Mithika Linturi na wakakataa. Sasa saa hii hapa Kakamega wanasema eti wanaenda Magharibi Hall, tutoe maoni. Kwanza Magharibi Hall ni ndogo sana, haiwezi accommodate watu wengi. Sasa hiyo kitu haituhusu, hiyo ni vita yao.
Sawa sawa, labda pengine kwako. Naomba utoe kofia tafadhali.
Oh, hapo. Oh, lazima tuwe hey, sisi kama Gen Z hatuwezi penda Gachagua aende home. Juu hatuoni shida ya Gachagua. Nani ako na personal issues na Gachagua?
Gachagua mimi nilikuwa nataka wakipenda yeye asalie tu mamlakani kwa sababu hatutaki Kenya irudi tena papaya. Wakisema kwamba wamtoe, tunaona kama Kenya tarudi tu mashakani. Nilikuwa naomba tu wangojee tu asalie tu hapo mpaka 2027 ndio waangalie la kufanya. Hatutaki tena Kenya irudi mahali penye ilikuwa.
Sasa mama, labda pengine unazungumza mwisho kabisa tukimaliza.
Mimi kwa majina ni Margaret, mimi ni muuzaji hapa Kakamega nauzanga ndizi. Gachagua, wewe mambo yako unaongeleanga tu mambo ya Mlima Kenya, Mlima Kenya. Hata sisi Kakamega hatusikiangi sauti yako. Gachagua, wewe kama umeshindwa na kazi, wacha Ruto aoe bibi mwingine ndio wewe ukuje unyenyekee. Ruto, mimi nakuunga mkono, oa bibi mwingine ndio at least unyenyekee. Hata sisi wanawake tukileta vichwa kwa nyumba, wanatuoanga bibi wa pili, alafu nanyenyekea. Ni hayo tu. Ruto nakusalamia.
Sawa sawa, asante kabisa. Hayo tu ni maoni ya wananchi hapa katika kaunti ya Kakamega. Kama ulivyosikia tu ni hisia kinzani. Wengi wamesema kwamba wataweza kujitokeza kesho waweze kutoa maoni yao katika ukumbi wa Magharibi hapa katika kaunti ya Kakamega ili tuweze kubaini mbivu na mbichi iwapo kama naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anaelekea nyumbani ama atasalia mamlakani. Kutoka kwangu sina la ziada, narudisha kwako studioni. Naitwa Violet Auma.
Ah.